Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 11 2018. Tumshukuru Mungu aliyetulinda kwa wiki hii nzima na tuendelee kumwomba baraka na neema zake. Kila Jumamosi tunasali misa tukimkumbuka mama yetu Bikira Maria kwa heshima yake, aliye mama yetu na mama wa Mkombozi. Lakini leo pia tunamkumbuka Mtakatifu Elizabeth wa Hungaria. Masomo yetu, somo la kwanza kutoka waraka wa tatu wa Mtume Yohane kwa watu wote, mstari wa 5 mpaka wa 8, na Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa anamwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Neno la Bwana. Maneno ya Yesu kwa wanafunzi wake kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa ni ya muhimu sana kwetu. Sala ni mazungumzo baina ya mwanadamu na Mungu muumba wake. Katika sala tunainua mioyo yetu kwa Mwenyezi Mungu. Na tunapomwomba Mungu tunahitaji kuwa na imani kwamba tunaye yote yale tunayomwomba atatujalia. Atakujalia kwa namna ambayo yeye Mwenyezi Mungu anaiona inafaa, na mwenyewe vile vile ataona ni wakati gani ambao unafaa. Tuwe na uvumilivu bila kukata tamaa, tukiendelea kuomba. Mungu ni mwenye mapendo makubwa kwetu ambao tunamuomba. Kwa hata kama tunaona pengine kwamba maombi yetu yanachelewa, Mungu ana namna ya kutujibu. Napenda nikukumbushe kuwa kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili tunapotuma ujumbe huu uweze kupata moja kwa moja. Lakini vile vile endelea kuwasambazia marafiki zako, ndugu zako ujumbe huu ili Mwenyezi Mungu azidi kutawala katika maisha yetu. Nikutakie neema na baraka na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.